Bwana, mambo vipi?
Mambo fresh, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama na tuna neema ya mvua kwa sababu ni kipindi cha mvua.
Natabasamu kabisa.
Tunatabasamu kwa sababu jana tumepata jambo zuri kidogo, angalau kupata matokeo ya kumtoa Dodoma ambaye alitusumbua katika uwanja wake wa Jamhuri, japokuwa bado tuna mechi naye moja ya ligi. Mimi naamini tuna furaha kama wana Simba kama unavyotuona.
Nahisi mna ugomvi gani hasa na Dodoma? Maana mechi zenu nyinyi na wao imekuwa ngumu sana.
Binafsi mimi kusema ugomvi na timu fulani huwaga siwezaji. Kwa sababu gani? Ninaamini zile timu ndio zinavyotakiwa kucheza ligi namna ile, sio kwamba wanacheza mchekea. Na ndio maana Simba anakwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa kwa sababu anapewa game challenge ya kutosha. Leo hii utabebwa hapa, ukienda na National Al Ahly atabebwa nani? Atabebwa National Al Ahly. Lakini wewe ukicheza vizuri hapa, maana yake ukienda kucheza mechi ya National Al Ahly, ukicheza mechi na Zamalek, ukicheza mechi na wakubwa, maana yake utajipapasua vizuri kutokana na utapewa game fulani. Lakini hapo unapewa mbeleko, ukienda kule mwisho wa siku alama 8 unarudi nyumbani. Lakini ukicheza vizuri hapa na hata kule unakwenda kufanya vizuri, na ndio maana ligi yetu inapanda asi kwa sababu ya Simba kupewa game ngumu.
Mnyama kavuka kwenda hatua robo fainali, anakutana na vigogo kabisa kule, wakiwemo akina Azam, Yanga na Coastal Union pia kule yupo. Unadhani nafasi ya mnyama kupita kwanza nusu unaiona?
Binafsi nusu tunaiona na sio nusu tu, tunataka tucheze fainali na kuchukua ubingwa wenyewe wa CAF Federation. Wa nini? Wa nani wa CRDB. Kwa hiyo kama tunaiona hiyo njia, maana yake lazima tupambane, na ndio maana jana baada ya kufungwa tulijiuliza tumefeli wapi. Tukaja tukarudi vizuri, tukahakikisha tunawakong'ota na tunaendelea kuwakong'ota, kwa sababu wapinzani wote waliokuwa mbele sidhani kidogo Akilisi anaweza akasumbua sumbua Azam, lakini wengine wote hamna kutusumbua.
Sio Yanga.
Yanga gani?
Yanga
Yanga hii? Yanga hii ambayo tunajiondoa wenyewe Simba kwenye reli, lakini Yanga mbovu kabisa. Yanga na mechi 10 mia ni 10.
Kwamba yoyote aje.
Yoyote aje kidogo. Azam atatusumbua, lakini tukiamua jambo letu Azam hawezi kutusumbua, lakini sio kwa Yanga hii ambayo mimi naiona sasa hivi. Hii Yanga mbovu, sema watu wanashindwa tu kujielewa. Sisi wenyewe wana Simba tuna sehemu tumejisahau, lakini Yanga hii ni mbovu.
Kwa hali ulivyoiona kwenye mchezo wa jana kwa mnyama Simba, je, unaiona nafasi ya Jonathan Sowah kwenye kikosi cha Msimbazi?
Sowah ni mtumishi wa injinia ambaye alikuja kufanya kazi Simba.
Nani?
Mtumishi wa injinia ambaye alikuja kufanya kazi Simba.
Kazi gani hasa?
Yaani kuna kipindi hapa tulisikia kwamba kuna mtu anaitwa mnamuita nani? Jasusi eh?
Jasusi.
Ehe, mvujisha mali. Aliyokuwa anavujisha zile jasusi ni Jonathan Sowah ambaye alitumwa na bwana injinia. Sasa sisi tumemstukia, tumemwambia bwana mkubwa tupishe kaa pembeni, lakini pia tumwambie tayari umeshaharibikiwa kwa sababu mpira wa Tanzania tofauti na mipira mingine yote. Kama umeweza kuuza siri sehemu fulani, watu kukuhitaji wewe itakuwa ngumu. Na hata aliyomdanganya amwambie kabisa ameshamharibia maisha yake. Huu ndio mpira wa Tanzania. Pale tayari kashaharibikiwa maisha yake. Sababu aliamini bora angekuja Simba angecheza. Lakini unaletwa Simba baada ya kucheza unakuwa jasusi. So anakuwa jasusi.
Nafasi yake kikosini pale unaiona endapo atarejea mambo atakaa sawa Msimbazi?
Binafsi hata sasa mambo yakae sawa, kwa sababu mtu kama amevujisha siri moja anaweza kuvujisha siri nyingine. Yaani hakuna cha toa na sisi kukaa sawa. Tunachotaka at least twende hivi hivi hadi msimu uishe. Najua mwisho wa msimu tutatafuta forward mwingine kuelekea kwenye msimu ujao. Tutakuwa tunapata jambo bora zaidi kuliko kuvumilia maradhi ambayo anatuma. Pale Simba tuna maradhi kibao, tukaongeza tuna maradhi ya mchezaji.
Maradhi gani hayo yalikuwa Msimbazi pale?
Kwani nyinyi muone?
Ndio tujuze.
Ndio nakwambia sasa Simba tuna maradhi. Kosa la kwanza la Simba, mashabiki machawa, viongozi machawa, wanachama machawa.
Mashabiki machawa una maana gani hasa?
Yaani baada ya kwenda kimpira mpira, sisi tunaenda kiuchawa uchawa. Kwa yale matatizo tukijumlisha na Jonathan Sowah matatizo mangapi? Manne hayo. Tunaweza tukakosa ubingwa hata ya CRDB.
Maana unataka kusema kwamba mashabiki wa Simba wananunulika?
Mashabiki wa Simba sio mashabiki wa Simba, mpaka viongozi.
Wananunulika.
Mpaka viongozi. Ngoja kwanza. Hivi maneno aliyozungumza mwenyekiti wa bodi, japokuwa kwa katiba hatambuliki. Yale maneno ya mpira kweli? Sio uchawa ule?
Yapi hayo?
Sio uchawa?
Yapi hayo?
Kwamba mdhamini kasema atajenga uwanja kwa maneno yake na kwenye mkataba. Wewe unatuambia mdhamini hatuna haja ya uwanja, hela yote tunakutumia sehemu nyingine. Unamwona mzima huyo? Lakini pia mchezaji kamsajili yeye, unaenda kutangazia umma hajasajili yeye. Wewe unamwona yuko sawa kweli?
Amegawa na magari.
Huyu hayuko sawa, ndio maana kwambia ule uchawa. Yaani yale ni maneno ya uchawa kwa bosi.
Kwamba mashabiki wa Simba wanahitaji uwanja.
Mashabiki wa Simba wanahitaji uwanja, mashabiki wa Simba wanahitaji sehemu za jimu za wachezaji wao, mashabiki wa Simba wanahitaji eneo la kuishi wachezaji wao. Hivyo vitu vyote vinahitajika, na ndio maana mzabuni wa jezi Jayrutty kaona kabisa kwamba Simba wana shida hii na hii na hii. Unanielewa? Yeye akaorodhesha. Takujifikiria wamepita wadhamini wangapi? Lakini sio wadhamini tu. Bilionea namba 1 barani Afrika, nani Tanzania, sio barani Afrika. Namba 13 barani Afrika.
Naam.
Alituahidi uwanja miaka 8 iliyopita. Hiyo haitoshi, inawezekana hadi sitimie. Tulipiga bakuli hapa ya kuchangia turekebishe Bunju. Umenielewa? Mashabiki na wanachama wakachanga. Akasema atatia bilioni 2. Mbona bilioni 2 haikuwekwa mpaka leo?
Inasemekana kwamba naye amepeleka proposal kujenga uwanja.
Baada ya kumuona Jayrutty kaposti picha ya mchoro wa uwanja, japokuwa hatujui kama ile picha inamhusu Simba au vipi, maana yake yule sasa hivi yuko Simba. Kwa hata kama akifanya watu watasema labda ya Simba. Wewe unakuwa mchoro ule sio wa Simba. Yeye aliamua tu kupiga picha, akakaa sehemu akaona kupiga picha akaposti. Unanielewa? Lakini watu kutokana na yuko Simba wakaamini wazi kabisa huu uwanja kwa Simba. Kwa baada ya kuona wale wanakwenda kuja na wakafikiria, si tulishaahidi hapa, hatujafanya. Huyu akifanya atapata jina kubwa kuliko mimi. Unanielewa? Ndio akaja na ile proposal yao, kwa sababu hakuna haja ya kuja kuzungumza. Leo hii hawezi kutoka kuzungumzia swala la Damaro Camara. Damaro kama tunajua ile kesi, hata kama tungepeleka wapi uwezo wa kushinda hamna.
Kwa nini?
Kwa sababu waliombadilisha uraia kipindi kile alikuwa daraja dogo, sasa hivi kashapanda daraja kubwa. Unaenda kushindana naye?
Kwa hali inavyoendelea Msimbazi na msimamo wa ligi jinsi ulivyo, unamuona mnyama akikaa pale juu kileleni?
Uwezekano upo, lakini tunasikitisha na maneno ya msemaji wetu kusema kwamba angalau tukikosa ubingwa tukachukua CRDB. Haya maneno ya angalau hayo tuna mashaka nayo.
Kwa nini?
Tuna mashaka nayo. Huenda kuwa kuna kitu anakijua kiko ndani ya panzia. Na ndio maana akasema angalau. Unanielewa?
Ni kitu gani?
Kwamba kuna vitu ndani vinaendelea ambavyo si ya michezo ya mpira na migogoro ya ajabu ajabu. Na migogoro ya ajabu ajabu inaonekana wazi kupitia mwenyekiti wetu wa bodi kwa kile alichokizungumza. Unanielewa? Na ndio maana akaona hapa uwezekano kuchukua ubingwa hamna, mtu asije akaja kupiga mangumi hapa. Unajua mzuri wake msemaji wetu huwa anasema mapema. Alituambia na Yanga kwamba bwana hapa uwezo wa kushinda ni hamna, tukachezea goli 5 na Yanga. Hii katuambia mapema, hii kashatupa kodi. Angalau maana anajua uwezekano wa kuchukua ubingwa hamna. Na ligi ya Tanzania ukiachwa alama 5 sawa sawa na 15.
Kwamba mnyama anapaswa kukaa pale juu kileleni ni ndogo sana.
Labda tuandae vita ya maji maji irudi tena.
Ila
Kwa kama ni uongozi wenyewe ndio huu na migogoro yenyewe ndio ile. Tuandae vita ya maji maji hapa tupigane ndio tukae kileleni pale tutakaa.
Ila Simba ina watu.
Watu wa wapi?
Selemani Mwalimu.
Wachezaji sio watu viongozi. Mpira wa Tanzania wanashinda viongozi sio wachezaji.
Elie Mpanzu.
Nakwambiaje, mpira wa Tanzania hawashindi wachezaji, wanashinda viongozi. Kuna kiongozi mmoja ashawahi kusema Simba na Yanga hatutegemei kocha, tunategemea mipango yetu.
Ila Mipango ipi?
Sasa kama mipango haufanyi, unachukua ubingwa wapi?
Kwamba Simba hawana watu wa mipango.
Simba mipango hiyo wapi? Migogoro wanamaliza saa ngapi sasa kama hawana mipango?
Hisi labda kiini, labda njia sahihi ya kutatua migogoro Msimbazi ni ipi?
Ni kufukuza wote waliokuwepo. Viongozi wote walifukuza.
Viongozi wote wafukuzwe.
Wote. Yaani bado sibakisha hata mmoja bado. Wewe mwambie wewe kazi huna kafanya kazi nyingine, wewe kazi huna kafanya kazi nyingine. Kwa sababu kinachotokea pale wale wameshakaa muda mrefu. Unanielewa? Hata kwenye mke na mume mkishazoeana hivi, kuna vitu vingine mnaweza mkafanya ni vya kipuuzi tu. Unanielewa? Ambavyo havina faida kwa sababu ya nini? Ya mazoea. Unanielewa? Sawa sawa na baba na mwanao. Kuna vitu anavikosea, anasema aje baba ngoja nimtest baba kwanza. Ukimtia bakora anaacha. Kwa hiyo wale tuwaachishe hivi vitu. Tuambie wazee, huu ubingwa wa 5 tumekosa na uwezekano uchukua ubingwa hamna. Segeeni kwanza tuweke.
Ila mafanikio yananukia, swala la kadi liko njiani.
Sasa kadi ya wanachama ni wajibu wa Simba. Unanielewa? Sio wajibu wa viongozi. Simba ina haki ya kutoa kadi ya wanachama muda wowote.
Katiba iko njiani.
Katiba tushapewa. Unanielewa? Japokuwa vipengele vya kwenye katiba bado havijaanza kufanya kazi. Na ndio maana tunamuhimiza mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu, fanyia kazi vipengele vya kwenye katiba, haya yote tutayaona.
Kipengele kipi unatamani kifanyiwe kazi maharaka?
Kipengele ambacho anatakiwa kufanyia kazi kwa haraka ni kuteua baraza la wadhamini.
Kitu tunachokihitaji.
Yaani haraka sana. Tena nilitamani hata leo nikilala nikiamka asubuhi nikute baraza la wadhamini nishateuliwa. Mimi ninaamini wale wataondoka kama wezi pale.
Kwa nini?
Ile baraza la wadhamini hilo balaa hilo. Ndio maana watu wanasinya sinya wanajitokeza huku. Oh, mara hivi Si mara hivi wanaogopa lile baraza likiteuliwa.
Tukitoka huko tukirejea viwanjani kwa kumalizia mchezo wa unaofuata ni Simba dhidi ya Fountain Gate. Kwa taarifa zilizopo, unaona mnyama Simba akichukua alama tatu?
Uwezekano kuchukua alama tatu kwa Fountain Gate uko wazi, kama tutahakikisha tunapambana kwa ajili ya kuchukua alama tatu. Lakini kama tutaenda kila siku kama tulivyolegea, mimi naamini sioni kama tunachukua alama tatu, kwa sababu tulikuwa na mpinzani wetu tuliachana naye alama moja. Ametuacha hadi tano. Na tano katuacha kwa uzembe. Kwa hiyo inawezekana kesho akatuacha alama 8. Kama tutazembea atatuacha alama 8. Sasa 8 mara 2 itakuwa 16. Kwa hiyo tutapiga hesabu hizo tutaona kumkotia wapi.
Kama hauna imani kwa kiasi hicho.
Na ni mimi imani na Simba kushinda ipo. Unajiandaaje na ushindi?
Maandalizi yapo.
Maandalizi gani? Simba ni mali ya wanachama na mashabiki. Kiongozi, inapofika mchezo kutana, waambie wanachama na mashabiki. Unanielewa? Mpira wa miguu wa Tanzania una mila. Kuna wazee huko wanajua kufanya mila.
Kwa maana inabidi waone wazee.
Lazima unapokwenda kwenye mkoa wote, ukifika, jamani, Simba yenu hii imefika. Simba yenu fanyeje? Imefika, tunawaachia nyinyi mechi. Ukosi ubingwa. Lakini sisi tunajua kwenye mkoa unafika kama jambazi, wewe jambazi pale. Waachie wenye timu yao wafanye kazi, uone kama Simba atakosa ubingwa.
Shukrani.
Asante.